Ya chai. Sasa umeingia kwenye hatua ya kuyachemsha maziwa ya chai, lakini kabla haujayachemsha au hamjayanywa, unayamwaga kidogo pembeni mwa nini? Pembeni ya jiko. Kwa nini unamwaga pembeni ya jiko? Lakini sio hivyo tu, kulikuwa kuna utaratibu ya kwamba ukiwa umepika ugali, unautoa ugali umekwisha kuiva, na ugawa labda kwenye sahani za watoto, hata huo ugali kidogo kiasi gani, mwishoni lazima uache ugali kidogo kwenye nini? Kwenye sufuria. Lazima uache ugali kidogo kwenye sufuria. Niliwahi kuulizaga, mbona ugali ni kidogo, lakini mbona tunakiacha kiugali kidogo na hauruhusiwi kukila kile kiugali kidogo? Wangapi wamewahi kitu cha namna hii au mmewahi kufanya? Nyosha mkono juu, wale wachawi. Nyosha mkono juu kabisa. Okay. Lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu. Kwetu kulikuwa kuna kingine ambacho kilikuwa kinafanyika kwetu. Tulikuwa wazazi wangu walikuwa wanafuga kuku, lakini akiletwa kuku ambaye ni mgeni, wanamleta jikoni, wanamzungusha juu ya jiko, juu ya moto, 1, 2, 3, alafu anaachiliwa. Mwangalie jirani yako, wewe umefanyaje uchawi? Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Hivi vitu vyote vina maana gani? Hivi vitu vyote hivi vina maana gani? Vina maana gani? Ndio maana kitu cha namna hii hapa hakina tofauti na kile ambacho huwa kinafanywa kwenye sherehe mbalimbali, ya kwamba lazima ifike saa ya watu kunywa, inaitwa nini? Champagne au nini? Itikiswe, ifunguliwe, sharti imwagike. Kristo Yesu saidie. Kristo Yesu saidie. Unajua maana yake? Ninataka kuzungumza juu ya nini? Hapa nazungumza mtu wa Mungu juu ya chakula na jinsi ambavyo kinaunganishwa na Mungu. Juu ya chakula ambacho kinaunganishwa na miungu. Huu moto ambao huyu kuku analetwa, anazungushwa kwenye nini? Kwenye jikoni, alafu anaachiliwa. Umewahi kujiuliza kuna uhusiano gani wa kuzungushwa kwenye moto na kuachiliwa na amekaribishwa nyumbani? Maana yake ni nini? Ina maana gani? Hivi mnajua kuna watu ambao wanaweza wanaruhusiwa kununua chakula na kula chakula, lakini hawaruhusiwi kumaliza chakula chote hata kama ana njaa. Hata hotelini. Kristo Yesu msaidie. Mwingine sio ustaarabu. Sio nini? Sio ustaarabu. Isipokuwa ni kile cha kwenye masufuria ya ugali, ya kwamba haupaswi kula chote, acha ambacho watakuja wale wazee. Hiyo ndio tafsiri yake. Sasa kwa hiyo wafalme walikuwa wanakikabidhi chakula chao kwenye miungu, wanakikabidhi chakula.
Tunachakiza kwenye miungu. Kwa hiyo hichi chakula kikabidhiwa hivyo kwenye miungu, hichi chakula kinakuwa kimeunganishwa na roho ya miungu. Kwa hiyo atakayekula hicho chakula kikiingia kwake, akiingii tu mdomoni kiende tumboni alafu kiende chooni. Kitaingia mdomoni, kitapokelewa na kitakuwa kimeachiliwa na ile miungu. Kwa hiyo kinatoka kwenye mikono ya miungu kinakuja kwako. Kwa hiyo kikija kwako kinakuja na roho nyingine. Ndio maana kina Daniel na baadhi ya watu, maandiko yanasema hivi, tusome, twende pale ule mstari wa 6. Twende mstari wa 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, akamuita Daniel Belteshaza, na Anania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshach, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwa hiyo alijua chakula hichi sio chakula, isipokuwa chakula hichi huwa kinaua kitu ndani ya alaye. Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Hebu twende turudi kule kwa Samsoni. Samsoni yeye alikuwa ni mnadhiri na hakuruhusiwa kula chakula kilicho najisi. Hapa anasema hatajitia unajisi na chakula cha nani? Cha mfalme. Hatajitia unajisi, hatajitia unajisi, hatajitia unajisi na chakula cha mfalme. Daniel akaazimu moyoni mwake akasema, mimi sitakula hichi chakula. Samsoni kule aliambiwa ya kwamba ili uendelee kuwa na nguvu ya umiliki na nguvu ya ushindi, jihadhari. Moja kati ya vitu ambavyo alipaswa ajihadhari, angalia hata mama yake alichoambiwa. Aliambiwa kuna vitu ambavyo hupaswi kula, kuna vitu ambavyo hupaswi kunywa. Aliambiwa mama ya kwamba kuna vitu ambavyo hupaswi kula. Ukila utaharibu ile nguvu au ule uwezo niliyouweka ndani ya huyu mtoto alipokuja duniani atumike kwenye huo uwezo. Njoo, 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 nisikilize hiyo. Naomba nisikilize hiyo. Mama yake alipouliza ya kwamba sawa, umesema nitapata mimba na nitazaa mtoto kwenye Waamuzi 13. Akauliza, je, huyo mtoto atakuwa wa jinsi gani na kazi yake itakuwa kazi gani? Maana yake anauliza jinsia na kusudi ambalo huyo mtoto amebeba. Kusudi ambalo mtoto amebeba juu yake limebebwa na nyota hiyo. Maana yake kama huyo Samsoni angekuwa ameletwa awe mwalimu, angepewa nyota ya uwezo wa kufundisha, mtu akafundishika. Kama ni mfanyabiashara, ameletwa mfanyabiashara, atapewa kitu kitakachomwezesha duniani awe mfanyabiashara ambaye atavuta wateja, atapata faida. Hicho ambacho kitavuta kitamwezesha duniani awe mfanyabiashara, ndicho tunachokiita nyota. Haleluya, haleluya, haleluya. Hicho kitakachomwezesha, hicho ambacho Mungu ameweka ndani yake, hicho ndicho ambacho tunakita. Sasa hicho anaambiwa ya kwamba basi huyo mtoto atakuwa, anaposema atakuwa wa jinsi gani na kazi yake ipi. Angalia majibu anayoambiwa. Anaambiwa ya kwamba jihadhari, jihadhari. Anauliza kusudi, anaelekezwa kwenye vitu vya kula. Asinywe pombe, asiguse kileo, na huyu mtoto kwa sababu atakuwa ni mnadhiri, asiguse mzoga. Ni mnadhiri, Asiguse kileo, mama usinywe pombe. Kwa nini? Kwa sababu kitaenda kuua kile ambacho ni sababu ya huyu mtoto kuletwa duniani. Leo maana yake kama angekunywa nini kinatokea? Maana yake kingeuawa kile ambacho ni sababu ya huyu mtoto kuletwa duniani. Anabaki kuwa mtoto asiye na matokeo yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kristo Yesu saidie. Kristo Yesu saidie. Maana yake kwa lugha nyingine tumesema anakuwa ikabodi. Ikabodi maana yake mtu yupo utukufu wa Mungu umeondoka. Kwa hiyo anaambiwa usinywe kileo. Angalia, adui alipojua ya kwamba huyu mtu ili kuua kile kitu cha ndani akampeleka kwenye nini? Alipoenda Samsoni kuua simba, haraka sana ndani yake ule mzoga, ndani ya ule mzoga wa simba, wakaja nyuki wakakaa kwenye ule mzoga, asali ikatokezea. Samsoni wakati anarudi akakuta tayari kuna asali, kitu cha kula, kitu cha kula. Asali ni tamu, asali ni njema, maandiko yanasema. Alipokuta ni kitu cha kula, akachukua akala. Alipokula, uharibifu ukatokea saa hiyo hiyo, anguko likatokea saa hiyo hiyo kwenye ulimwengu gani? Wa roho. Kwa hiyo kuja huko kwa kina Delila ni matokeo ya kile kilichosababishwa na anguko la kula kitu kilichoko ndani ya mzoga. Maana yake aliharibikia hapo kwa njia nini? Kwa njia ya chakula. Kwa hiyo adui alifanya nini? Alihakikisha ya kwamba anaweka. Kwa nini wale nyuki hawakwenda kukaa kwenye mti? Kwa nini nyuki wale wasiende kukaa kwenye mawe? Kwa Ibilisi alihakikisha ya kwamba anapeleka kitu kitamu kwenye mzoga ili huyu mtu afike ale, achukue asali kwenye kile kitu ambacho kimekufa, ili kiharibike ndani yake, uharibike ule uwezo wa kuleta matokeo. Ndio maana ile siku sasa huo uwezo umeondoka. Maandiko yanasema hivi, wakati sasa yuko chini ya mikono ya Delila, nywele zimeshakatwa. Zile nywele manake zilikuwa ni nguvu, nguvu imeshaondoka. Maandiko yanasema hivi, aliposhtuka, alipoambiwa Samsoni wa Filisti yao, ndani yake akasema, nitanyanyuka kama kawaida, nitawakamata, nitawapiga. Wala akujua ya kwamba tayari nguvu zake hazipo. Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Nazungumza juu ya nini? Kitu alichokula kilikuwa najisi, kikaharibu kile kilichoko ndani yake. Hapa kina Daniel wanasema hatutajitia unajisi. Kwa nini? Kwa hichi chakula cha mfalme. Kwa nini si tu chakula kama chakula, lakini nyuma yake kilikuwa kimebeba kitu ambacho ni najisi au kitu ambacho kinaua. Kitu ambacho kinaua. Nenda kaangalie pale chini kwenye kitabu nini kilitokezea, nini kilitokezea walipokataa kina Daniel kula hicho chakula. Nini kilitokezea? Angalia ule mstari wa 20, anasema hivi, na katika kila jambo hekima na ufahamu aliyowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Angalia, anasema ya kwamba walipoingizwa kwenye interview, walipoulizwa maswali, kina Daniel ambao walikataa kula kile chakula, lakini pia palikuwepo na Wayahudi wengine ambao walikula chakula cha mfalme, lakini hawa ambao hawakula hicho chakula walikuwa na ufahamu zaidi, walikuwa wako bora zaidi kuliko wale ambao walikuwa wamekula kile chakula cha mfalme. Maana yake nini? Kile chakula cha mfalme kilikuwa kinaharibu ufahamu, au kile chakula cha mfalme kilikuwa kinaua kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu.
Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Hivi kuna mtu kweli ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa fanya hivi. Kwa ni muhimu sana kujua kuhusiana na masuala ya chakula. Muhimu sana. Ndio maana angalia wana wa Israeli kule walipokuwa kule Misri, walikuwa wanakula chakula cha namna gani? Soma maandiko. Walikuwa wanakula chakula cha Misri, na chakula cha Misri kilikuwa kinaitwa chakula ambacho ni najisi. Na kwa nini kilikuwa kinaitwa kwa chakula kile kilikuwa kinaitwa najisi? Ndio maana nirudi nyuma kidogo. Ndio maana ni muhimu kujua kwamba mfano unataka kula mbuzi au kuku au nyama fulani, hicho unachokula kimelengeshwa au kufungamanishwa na Mungu gani? Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Sikiliza, kwenye hili eneo Wakristo wengi sana hawajui. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wengi sana swala la kuchinja, kufanya nini? Kuchinja, wengi sana kwetu kuchinja ni kukata shingo. Kwetu kuchinja ni kufanya nini? Ni kukata shingo. Lakini kwa wengine kuchinja si kukata shingo, kuchinja ni ibada. Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Na kwa sababu ni ibada, ndio maana kunakuwa kuna aina ya masharti mbalimbali ya namna ya kuchinja. Huwezi ukachinja tu ili mradi umechinja, ukata shingo. Kwenye imani nyingine, kuna utaratibu ya kwamba ili uweze kuchinja, huyu ni aina ya mtu fulani ambaye ndiye anayepaswa kuchinja. Pili, lazima akiwa anachinja waelekee upande fulani. Umewahi kujiuliza kwa nini uelekee huko? Na wewe umewahi kujiuliza kwa nini akichinja mtu mwingine hawa watasema ya kwamba hichi ni chakula ambacho hakifai kuliwa, ni najisi? Kwa nini uelekee huko wanapoelekea? Kwenye kitabu cha Nyakati, kwenye kitabu cha Nyakati maandiko yanazungumza wakati Sulemani anaomba kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Anajenga hekalu. Alafu anamwambia Mungu, Ee Mungu, kwenye yale maombi anayoomba, Ee Mungu, mahali popote ambapo watu hawa watakapokuwapo na kule watakapokuwapo wamishoni wako kwenye nchi yoyote, watakapokuwa wakiomba, wakigeukia kuelekea hekalu, au watu wasamehewe. Maana yake nini? Maana yake kile kitendo kama hekalu lile liko huku na wewe unasema ya kwamba Mungu, nimepoteza njia yako, naishi maisha magumu. Unapogeuka ya kwamba Mungu, ninageukia, kugeukia ile madhabahu, maana yake Mungu, ninajiunganisha na Mungu wa hii madhabahu. Kristo Yesu asaidie. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ninajiunganisha. Kwa kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni kuunganisha kile kinachofanywa na aina ya Mungu yule ambaye anaabudiwa kwenye ile madhabahu. Ambao sasa wana wa Israeli walipokuwa kwenye nchi ya Misri walikuwa wanakula chakula ambacho kimewekwa wakfu kwenye miungu ya namna hii. Nenda kaangalie wanapofika wakati Mungu anawaambia ya kwamba twendeni Kanaani. Maandiko yanasema hivi, wana wa Israeli wakafika mahali wakakumbuka matango Matikiti na vitunguu saumu na mdalasini na vile ambavyo na zile nyama walizokuwa wanakula wapi? Misri. Wakamwambiaje Musa ya kwamba sisi hatuko tayari kwenda? Tukakumbuka, wakakumbuka kule Misri. Maana yake nini? Maana yake kile chakula ambacho walikuwa wanakula kilikuwa kinakamata nafsi. Na kwenye nafsi nafsi ya mtu inapokamatwa na kila kitu kimekamatwa. Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Sasa ndio maana ni muhimu sana, ukifanya mchezo kwenye maisha utafika mahali utakufa. Utakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula. Kwa sababu ya chakula. Kwani Ibilisi anatumia chakula kuhakikisha ya kwamba anaua kila kitu. Nafahamu kanisa moja. Kanisa moja. Tena ambayo makanisa yetu haya ambayo kunakuwa kuna chakula. Kwenye lile kanisa nilienda kuhubiri huko. Lakini kabla sijaenda kuhubiri, mtu mmoja akanikalisha chini akaniambia, mtumishi, unaenda kuhubiri hapa, usile chakula. Nini? Sema mtu yeyote anayekuja kwenye hili kanisa, hata kama yuko kiroho kiasi gani, kikipikwa chakula na wako wapishi wa hapo ambao yuko miaka yote hapo, akipika chakula, ukile hicho chakula, nguvu, hata kama ulikuwa una uamsho kiasi gani, hata kama ulikuwa uko kanisani umekuja mchungaji hapo, mtumishi hapo au mwinjilisti hapo wa namna gani, ukiingia hapo ukile hicho chakula utapoa tu. Nguvu ya kiroho itakata, maisha yako yatakuwa maisha ya ajabu. Kwa nini? Chakula hicho wanachopika hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa kiroho. Kristo Yesu atusaidie. Maana yake ni chakula kina uwezo wa kuua ndoto zako. Chakula kina uwezo wa kuua maono yako. Chakula kina uwezo wa kuua kesho yako. Chakula kina uwezo wa kutumika wakakamata hatima yako, wakakamata kesho yako. Ndio maana unapaswa kuwa makini sana kwenye eneo hili chakula. Mwambie jirani yako kuwa makini kwenye chakula. Hajakuelewa tena, mwambie kuwa makini kwenye chakula. Mwambie tena kuwa makini kwenye chakula. Hebu fikiri hichi hapa, angalia huyo hapa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Nisomee hapo kwa haraka, Mungu wangu. Wafalme wa Pili sura ya 6. Hebu kumbuka hichi kisa. Kumbuka hichi kisa. Hichi ni kisa cha jeshi la Israeli na majeshi ya maadui. Na wakati huo maandiko yanazungumza ya kwamba maadui walikuwa wanamtafuta Elisha kama muombaji. Elisha kama muombaji. Elisha kama mwana maombi. Elisha kama muombaji. Akasemaje? Mstari wa 22. Ndio? Angalia. Kwa hiyo baada yao wanajeshi wa maadui walipoingia kwenye nchi ya Israeli, wakaenda kuhakikisha wanamtafuta muombaji ambaye anaitwa Elisha. Walipompata, walipofika mahali ambapo Elisha anakaa, Elisha akamuomba Mungu, akamwambia, Baba, ninaomba uwapige watu wao upofu. Au watu wote wale wanajeshi wa jeshi la maadui wakapigwa upofu. Kwa hiyo walipopigwa upofu, Elisha akawauliza ya kwamba mnamtafuta nani? Wakamwambia tunamtafuta Elisha. Alafu akawaambia twendeni wapelekeni mahali ambapo Elisha yupo. Kwa hiyo Elisha akawakokota hao, wakaenda wakajikuta wameingizwa kwenye kambi ya Waisraeli chini ya maaskari wa Kiisraeli. Walipoingizwa hapo, wakafunguliwa macho yao, wakajiona ya kwamba wamewekwa chini ya ulinzi. Wanajeshi wa Israeli wakawa wametaka kuwaua. Elisha anasema no, tusiwaue. Acha tutumie mbinu hii hapa ambayo hii ni mbinu muhimu sana kwa ajili ya kushughulika kwenye saa hii. Angalia anachosema, anajibu sasa Elisha. Elisha anawaambia, kwa nini unataka kuwapiga watu ambao sisi hatujawachukua mateka, hatujatumia nguvu zetu? Angalia, weka chakula wapi? Weka chakula na maji mbele yao. Angalia, weka chakula na maji mbele yao. Wapate kula na kunywa, alafu waende kwa bwana wao. Nataka uangalie kitu vizuri. Hawa ni wanajeshi. Badala ya kumpiga adui, Elisha anatumia mbinu ya chakula kushughulika na future yao. Anasema ya kwamba akaweka chakula mbele yao, akaweka na maji mbele yao, alafu wakala. Endelea hapo. Akawaandalia chakula tele. Angalia, nao walipomaliza kula na kunywa, nenda, akawaacha waende zao. Na vikosi hivyo vya Shamu havikurudi tena. Wapi? Katika nchi ya Israeli. Havikurudi tena. Walipigwa na nyuklia. Walipigwa na silaha gani? Silaha inayoitwa nini? Chakula. Wameshughulikiwa kwenye chakula, hawakurudi tena. Maandiko nasema walipoondoka hapo hawakurudi tena. Maana yake nini? Kile chakula kilitumika kwa ajili ya kushughulikia utayari wao. Kwa nini? Chakula kikitumika kinaweza kikashikilia au kikashughulika na utayari. Ndio maana mtu akilishwa chakula kwenye ndoto au akala chakula ambacho kimeghoshiwa au chakula kilichofanyiwa uchawi, maana yake kinachotokea haraka, anashughulikiwa kwenye utayari. Anashughulikiwa kwenye utayari. Ni watu wangapi ambao wanakula chakula ambacho kimeunganishwa na uchawi kupitia uchawi wa ndulele? Unakuta mtu ana kibanda alafu chini ananili ameweka ndulele na maua yake. Kuna mtu aliyefanya hiyo uchawi? Wangapi waliofanya hivyo? Unauza kibanda alafu chini ulikuwa hujui Yesu, uko chini umeweka nini? Umeweka ndulele na maua yake na hela za zamani, alafu leo unatamani noti noti. Kristo Yesu usaidie. Huyu mlaji anayekula anakula kitu gani? Wewe ushuhudie, siku moja nimeenda na nili soko kuu. Nimetoka zangu kwenye maombi, nikafika kwa sababu napenda ndizi kisukari, nikaenda kukutana na ndizi kisukari nzuri. Nimefika pale, zile ndizi kisukari zimepangwa vizuri sana. Ile nimeziangalia namna hii, ndizi zikaanguka. Kwa zimepangwa zikaanguka. Nikamuuliza yule mama, akazinyanyua haraka haraka akazipanga. Nikamuuliza, mbona ndizi zako zinaanguka? Tena kaangalia pembeni, nikamwambia, mbona ndizi zako nikiziangalia zinaanguka? Akaniambia hapana, hazianguki, hamna shida, hamna shida. Akazipanga vizuri, akazipanga vizuri. Nikaziangalia tena zikaanguka. Jirani yake akasema, haya. Kristo Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya nini? Watu wanafanya biashara masokoni kwa uchawi. Leo unaenda kununua vitu tayari vina maagano ya kichawi. Vina maagano ya kichawi. Vina maagano ya kichawi. Ndio maana lazima uweze kuisikiliza sauti ya Mungu vizuri. Sasa fikiri ya kwamba unakula vyakula vya namna hiyo. Kuna watu wanapika vyakula na maji ya maiti ili kukamata nyota. Ushakutana na maji mtu wa namna hiyo. Wao wanasema tele biriani la pale kwa mama fulani ni hatari. Ile pilau la mama fulani pale ni hatari. Lakini nimekushika nini? My friend, mbona utoki?
Unapambana, lakini mbona usogei? Umeshikiliwa wapi? Kama Elisha alitumia chakula kumaliza vita, kuwadhoofisha maadui, maadui zetu wametumia chakula kukufanya nini wewe? Mbona ukui? Nikwambie, angalia, leo tuna Wakristo tusiokuwa. Yaani Biblia inasema tunaelekea utukufu kwenda utukufu. Lakini angalia Wakristo wengi wanatoka utukufu kuelekea kwenye utukutu. Maandiko yanasema wanajifunza siku zote, lakini hawafikii wapi? Hawafikii ule ujuzi wa neno, ujuzi wa kweli. Hatufikii kwenye kumjua Kristo, hatufikii kwenye ile mamlaka ya Kristo. Shida iko wapi? Umekula nini? Umekula nini? Umekula nini? Sasa hivyo ni vyakula. Haujazungumza kwa habari ya madawa na mambo mengine. Haujazungumza kwa habari ya madawa. Watu mwingine tunakula ya madawa ya mitishamba ya huko na huko, unasikia hii hapa, hii ni dawa nzuri. Imetokea wapi? Sio kila kitu tu unakula. Siku moja nikambananisha mtu mmoja alikuwa anakuja maombi hapa, anauza madawa ya mitishamba. Nikamwambia, hebu leo naomba uniambie haya madawa wewe umejuaje ya kwamba hii ni dawa ya sijui changu, sijui hii ni dawa ya hichi, hichi ni dawa ya hii, wewe umejuaje? Akaniambia, unajua baba yangu, babu yake sijui alikuwaga anajuaga madawa, kwa hiyo sasa yeye ameokoka, kwa hiyo akilala anaota yule babu anakuja, yule babu anakuja, kwa yule babu anamwelekeza mahali ambapo kuna mti, afa anamwambia huu ni mti wa kitu fulani. Anatoka mpaka anaenda kwenye misitu huko Kongo. Hii miti unaikataje? Anasema lakini inakuwa saa nyingine na masharti mingine, unaenda kung'oa mizizi yake saa 6 kamili. Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Nasema Kristo Yesu asaidie. Nasema Kristo Yesu asaidie. Kwa hiyo wewe unakuja tu, hii ni dawa ya kufanya nini? Ya hichi na hichi na hichi. Unakunywa. Kumbe nini kimehusika kwa ajili ya kukupelekea au kumwelekeza huyu mtu ya kwamba chukua hichi? Kwa nini kio kina masharti? Kristo Yesu asaidie. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia vitu gani vina masharti. Kuna watu wengine vyakula vina masharti ya kimiungu, ya kwamba wewe huruhusiwi kula kitu cha namna hii. Nakumbuka wakati fulani huko kwetu kuna aina ya nyama huruhusiwi kula. Kwa nini? Unakuwa ukila hii utapata madhara. Kwa nini? Kwa sababu ni maagizo ya kimiungu. Naambia baba tu ndo anapaswa kula paja. Kwani mtoto akila paja nini kinatokea? Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Vitu vingapi vinatusababisha tunadhoofika? Chakula kinahusika sehemu kubwa kudhoofisha maisha ya watu. Kudhoofisha maisha ya watu. Chakula kinahusika sehemu kubwa kudhoofisha maisha ya watu kiroho. Vyakula vilivyo najisiwa. Ndio maana Mungu alipotaka kumsaidia Yohana, alimwambia aina ya chakula ambacho Yohana akija afanye nini? Ale. Aliambiwa atakula asali na nini? Na nzige. Alipokuja mjini akaenda kutafuta chipsi, nini kilitokezea? Kristo Yesu asaidie. Aliambiwa atafanya nini? Atakula asali za mwituni na nini? Na nzige. Kwa nini aeleze kwa ajili ya chakula? Sehemu nyingine anasema ya kwamba naye atakula hichi mpaka atakapojua kusema mama yangu.
Kimeharibu maisha yako kiasi gani? Unaweza usijue, sio inawezekana usijue kwa sababu utapiki, lakini angalia matokeo. Kwa sababu issue ya chakula haihusiani na kutapika tu ya kwamba kitoke, lakini je, kimetoka rohoni? Ndio maana kwa nini pale mwanzoni nimekuwekea msingi kwanza juu ya neno? Kwa sababu ili uweze kuchakatwa, neno la Mungu huwa linamvunja mtu, linamfinyanga mtu, linambadilisha mtu, linamfanya mtu awe mtu mwingine. Kama neno la Kristo litakuwa limewekewa mipaka kwa sababu ya chakula kilicho najisi, kwa sababu ya vitu ambavyo umekula. Ndio maana ni watu sijui watu watakonda. Hebu fanya utafiti binafsi, sawa eh? Fanya utafiti binafsi juu ya nyama. Nyama ni nzuri sana, ni nzuri sana. Mimi nazungumza swala la kiroho, sawa eh? Sizungumze swala la kimwili, nazungumza swala la nini? La kiroho. Nyama, hata leo nimekula nyama. Nazungumza swala la nini? Sijakwambia usile nyama, naomba unisikilize vizuri. Nasema fanya utafiti. Hebu amua kufanya maombi alafu acha kula nyama, au fanya maombi kula matunda tu. Ndani ya wiki moja, angalia hali yako ya kiroho, angalia hali yako ya kimwili. Kristo Yesu asaidie. Kristo Yesu asaidie. Nasema Kristo Yesu asaidie. Maana yake ni nini? Sio kwamba nyama ina shida, isipokuwa madhabahu. Mwangalie jirani yako, mwambie madhabahu. Hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie madhabahu. Hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie tena madhabahu iliyotengenezwa, iliyounganishwa na hivi vitu, inasababisha nini kwenye maisha ya mtu? Leo unaweza kutana wa Kristo ana kakuku kake pale, badala ya kujichinjia kakuku kake anaenda kumtafuta na nili aje amchinjie. Jirani, mwambie jirani umelogwa. Mwangalie usoni, muulize jirani umelogwa. Hajakuelewa, mwangalie tena usoni, muulize jirani umelogwa. Hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie tena jirani umelogwa. Ndio maana tukianza kuomba watu wanapiga miayo huko kwenye ibada, huko kanisani, mambo ya kimungu nalala. Mbona kwenye nani mambo mengine usilale, usisinzie? Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unifungue. Naomba unitetee, maana nimeshikiliwa. Ninahitaji kutoka. Ninahitaji kutoka kwenye kifungo cha uchawi kilichopitishwa kwenye maisha yangu kupitia chakula. Wakakamata nafsi yangu, wakakamata miguu yangu, wakaweka uzito kwenye miguu yangu ya kiroho na miguu yangu ya kimwili. Nikakabidhishwa kwenye madhabahu ya hasara, kwenye madhabahu ya umaskini, kwenye madhabahu ya uzito, kwenye madhabahu ya uzito. Ee Kristo Yesu, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Ndani yangu nimewekewa uzito, ndani yangu nimewekewa uzito kupitia chakula. Ndani yangu nimekamatwa, nafsi yangu imekamatwa, nafsi yangu imekamatwa, nafsi yangu imekamatwa kupitia chakula. Wamepanda uharibifu kwenye mwili wangu, wamepanda magonjwa kwenye mwili wangu, wamepanda mauti kwenye mwili wangu. Yesu Kristo, Yesu, kwa jina la Yesu, leo hii ninaomba unisaidie, maana adui amekamata hata uwezo wangu wa kukutafuta wewe, hata uwezo wangu wa kusoma neno lako, hata uwezo wangu wa kusoma neno lako, hata uwezo wangu wa kuliwaza neno lako, kulitafakari neno lako, kulichimbua neno lako na kulitenda neno lako. Ee Yesu, nisaidie leo hii kila aina ya chakula kilichonishika, chakula cha kichawi kilichonishika leo hii, leo hii ninakataa na kila ushirika, na kila ushirika wa giza ulioingia ndani yangu kupitia chakula, kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo shetani aliingia ndani ya Yuda baada ya kupokea tonge, leo hii ninaomba kwa jina la Yesu, kila aina ya roho yoyote, roho yoyote iliyoingizwa ndani yangu, iliyoingizwa ndani yangu kwa sababu ya chakula, hiyo naikataa, hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu. Hebu kataa, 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 hebu kataa, kataa. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Kama Yuda alipokea tonge, shetani akamwingia, alafu akaenda kumsaliti Yesu. Ni vitu vingapi umefanya, lakini sio kwa ridhaa yako, isipokuwa kwa sababu ya kile ulichopewa na mtu, umepewa na jirani, umepewa ofisini, umekula mahali fulani chakula, hicho chakula kimeathiri mfumo wako, ule mfumo wa kiroho, kwa jina la Yesu. Omba, hebu omba mtu wa Mungu, hebu omba mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Kwenye swala hili hakuna aliyepona. Kwenye swala hili la vyakula hakuna aliyepona, hakuna aliyepona, hakuna aliyepona. Ndio maana angalia, angalia uwezo wako wa kumtafuta Kristo, angalia jinsi ambavyo wanatamani kumlingana Kristo, lakini mambo hayaendi, vitu havisogei. Kwa nini usifanye vita? Kwa nini usikatae hizo roho zote ambazo zimeingizwa ndani yako? Ukisikia kutapika, wewe endelea kutapika, lakini kataa hiyo roho, haribu hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kwenda juu ya hiyo madhabahu, haribu kabisa hiyo roho iliyokushikilia, hiyo roho yoyote kwa jina la Yesu Kristo iliyoingizwa ndani yako wewe kupitia chakula, magonjwa akaingia. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, walipokuwa kwenye kambi ya maadui, walilishwa chakula, wakaambatanishwa na ile miungu ya Baali Peori, wakajikuta wanazini na wanawake wa Kimoabu. Maanake kile chakula kilikuwa kimebeba nguvu ya kuwatenga na Mungu wao. Kile chakula kilikuwa kimebeba roho ya zinaa. Wangapi wamekula chakula, roho ya uharibifu ikaingia, roho mbaya ikaingia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba, piga hiyo roho kabisa, kabisa ndani yako.
Jina la Yesu, roho iliyopandwa ndani yako kupitia vyakula katika jina la Yesu Kristo. Ng'oa mapando ya kipepo, mapando ya mauti, mapando ya laana, mapando ya kichawi yaliingizwa ndani yako kupitia vyakula, iwe kwenye ndoto, iwe kimwili. Ng'oa kwa jina la Yesu. Kaparakatosepeletua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu. Kila magonjwa waliopanda ndani yako kupitia vyakula, vyakula vya matambiko, kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo vyakula ambavyo umelishwa usiku wa manane kwa jina la Yesu Kristo, vyakula vya kibada, ibada za matambiko, ibada za kiganga, ibada za kichawi, katika jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu.
Ng'oa hayo mapando, ng'oa hiyo roho, ng'oa kwa jina la Yesu. Toesha ndani yako, toesha ndani yako, toesha ndani yako, toesha ndani yako, toesha hiyo roho, toesha hiyo vyakula, toesha, toesha kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kile ambacho kimepandwa ndani yako, kimeingizwa ndani yako kupitia vyakula, alakatosepeliaba sapelekentekeba rakatabalakato, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, weka mkono wako kwenye tumbo lako, anza kuamuru kila chakula, kila mapando, rakatapayada elasosakata, kwa damu ya Yesu, viharibike, viharibike, viharibike. Huyo nyoka aliyeingizwa ndani yako kupitia vyakula, aya baba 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 baba, huyo nyoka aliyemeza nyota, aliyemeza kibali, aliyemeza hatima kupitia vyakula, apigwe, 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 apigwe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, waliokamata hatua zako, hatua za ukuaji wa kiroho kupitia vyakula, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, haribu, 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 katika jina la Yesu Kristo, kila vifungo yote, kila minyororo yote, kila kamba za kuzimu, kamba za mauti zilizokushika kupitia vyakula, lasakatapaladia, kwa jina la Yesu, katakata hizo kamba, katakata kamba za mauti, kamba za mateso, kamba za laana, kamba za magonjwa, kamba za uzinzi zilizokushikilia kupitia vyakula, leo zikatika, leo shata shatakata shatakata sarekata rekatayaba santepelia parakotaya ratakata embrakata salebekata parakataya rakadostata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu, nguvu ya kuzimu, nguvu ya mauti, nguvu ya laana, nguvu ya umaskini, nguvu ya mateso iliyonishikilia kupitia vyakula, iharibike, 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 iharibike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya mauti, ya umaskini, ya madeni, ya mateso iliyoshikilia maisha yako kupitia vyakula, iharibike, iharibike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo vyakula iharibike kwenye tumbo lako, kwenye utumbo, utumbo mpana, utumbo mwembamba, hicho chakula kiharibike, kiharibike, hivyo vyakula alabakata vilivyowekwa wakfu kwa mashetani viharibike, hivyo vyakula walivyoingiza kwenye tumbo lako viharibike, vinaharibika, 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 vinaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, viharibike hivyo vyakula, viharibike hivyo vinywaji, maji ya maiti, maji ya maiti, damu za watu walizokunyesha ziharibike, ziharibike, haribu, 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 kila minyororo, kila umateka waliokuweka kupitia vyakula, kila umateka uharibike, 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 uharibike kwa jina la Yesu.
Salemando robokoperi riko tomba la kadosta be sakenementokape kantarabalose vitaba saliga mahanto runta belezo frakadia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anza kutangaza kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo wamekukalisha kupitia vyakula vya mitambiko, wamekuweka, wamekushikilia, wamekunasa, wamekuteka kupitia vyakula vya mitambiko, vyakula vyote vya kishetani, vya kichawi, vya kibada, ibada za giza, ibada za hofu, kwa jina la Yesu, mahali popote, iwe kiroho, iwe kiuchumi, iwe kiafya, walipokuweka, anza kutangaza kutoka hapa, tangaza natoka, tangaza natoka, iwe kwenye mashimo, ela bakatose vita, mahali popote waliponiweka kupitia vyakula vya mitambiko, vyakula vya kichawi, ninachomoka, ninatoka hapa kwa jina la Yesu, ninatoka hapa kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye hilo giza walioniweka kupitia vyakula, ninatoka kwenye hilo giza, giza la magonjwa, giza la madeni, ninachomoka, ninatoka hapa kwa jina la Yesu. Walinikalisha, walininyamazisha, ikiwa neno linasema ya kwamba baada ya wale Washami kulishwa vyakula hawakurudi tena, maana yake walinyamazishwa kwa jina la Yesu. Kila vyakula ambavyo wamevitumia kuninyamazisha kiroho, kuninyamazisha, kuninyamazisha, kunyamazisha sauti yangu, lekopokopalalia lekopokopalakata sapelekateketa atakapalakakata seketepeleketa, kwa jina la Yesu Kristo, salika baraka matekepeleketosa sakatekeperia, kwa damu ya Yesu, ule
Ulionyamazishwa ndani yako, ule ushujaa uliolazwa ndani yako, ile nyota kubwa iliyonyamazishwa, iliyozimishwa, ile neema kubwa iliyozimishwa, ile sauti ya kinabii, ile sauti ya kitume, ya kiinjilisti, ya kiwalimu, ya kichungaji, ya uimbaji iliyonyamazishwa, ile sauti ya siasa iliyonyamazishwa, iliyonyamazishwa kupitia vyakula, hiyo vyakula viharibika, hicho kitu kinyanyuke, huo uwezo unyanyuke, hiyo neema inyanyuke, huo ukoo unyanyuke, hiyo nyota inyanyuke.
Salema hanta balados Aronde lebrehanta Saliga manta lebreketia Santa kabalagadosa Rute bebento debrekadia Satabarante digo varadia Kuranta memaste vente Rante nigo baragadoska Kantura gadeste vente Sabarente ke baragadoska Kantara babosti kabrahanta Runtelia mamonte ke belekedoska Kantari bragadoska vente Raikonto belekedoska Sabente ke beleria. Yesu akasema ya kwamba baada ya wanafunzi wake kumuuliza ya kwamba umekula wapi chakula, akasema mimi chakula changu nilicho nacho ndicho hiki, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka. Maandiko nasema heri wenye kiu na njaa ya haki. Maanake adui kupitia vyakula, vyakula vya kipepo, adui ananyamazisha na anaua ndani yako kiu ya kumtafuta Mungu, kiu ya ibada, kiu ya kumwimbia Mungu, kiu ya kumwabudu Bwana inauawa ndani yako kupitia vyakula. Wananajisi ule moyo wa ibada, wananajisi ile sauti ya lika paroso vila ratata ya manda, wamechafua ile sauti. Hata unapoongea na mtu anakutafsiri tofauti, kwa sababu ile sauti yako imechafuliwa, imenajisiwa, kile kibali kimenajisika. Oh, Santa Paragade rikadosa kata raikontoliaba, mwambie Roho Mtakatifu, oh, nitakase kwa moto wako, kwa moto wako, takasa kinywa changu, takasa ndimi zangu, nitakase na unajisi wa vyakula, nitakase kwa moto, nitakase kwa moto. Rapakatakayaba apeleketondebe sapelekentolia, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho Mtakatifu, nitakase kwa moto, takasa huduma yangu, takasa ndoto zangu, takasa maono yangu, takasa ndoa yangu, takasa hatima yangu, takasa, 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 nitakase kwa moto. Vile vyakula viteketee kwa moto, marasasakata, vile vyakula ndani yangu viteketee kwa moto, viteketee kwa moto, Holy Ghost fire, viteketee kwa moto. Vile vyakula vya kipepo, vyakula vya mizindiko, vyakula vya matambiko, vyakula vya kichawi, vyakula vya kimagano, viteketee kwa moto, viteketee kwa moto. Katapalakatia lepeleketosaka, Yesu Kristo.
Kwa jina la
Bwana jina la Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Shika na sadaka yako mbele za Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Shika sadaka yako mbele za Mungu aliye hai. Tumwite Baba aje atubariki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni mwanzo wa wiki, tunatamani kutembea chini ya baraka za kiungu, kutembea chini ya neema. Simama mbele za Mungu aliye na sadaka yako. Simama mbele za Mungu, uwe na sadaka, uwe una sadaka, lakini vizuri sana uwe na sadaka mbele za Bwana, upokee baraka
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, nimelitachilia neno lako, nimelituma neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, pakiwepo na pando lolote ndani ya watu hawa, kwa jina la Yesu la magonjwa lililosababishwa na chakula najisi, katika jina la Yesu, hali yoyote ya magonjwa, hali ya kuchanganyikiwa, hali yoyote ya uzozeka, hali yoyote ya udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo ikapate kung'oka ndani yao, ikapate kuwaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakabidhi watoto wako leo mbele za madhabahu yako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya siku ya kesho kutwa, Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, leo umesema nasi, leo umetupa kutazama, umetutazamisha sawa sawa na neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu, ile siku ya kesho kutwa ukapate kurejesha tena, ukawarudishie watoto wako zile nyota zao na vitu vyao vilivyokamatwa, waliochukuliwa mateka, waliofichwa kwenye biashara za watu, kwenye maduka mbalimbali, wako Shakata ya Masia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, weka ulinzi wako juu ya watoto wako, natangaza baraka zako juu yao, wakapate kubarikiwa, wakapate kuzidi, wakapate kuongezeka. Niwabariki kwa jina la Yesu Kristo, nabariki biashara zenu, nabariki kazi zenu, nabariki maongezeko yenu kwa jina la Yesu Kristo, kapate kuongezeka na kuzidi sana, kapate kustawi tena kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ustawi, roho ya upishi iwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai atangulie mbele yenu, awapiganie, asawazishe kila milima na kuondoa kila dhoruba kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu aliye hai, pokea sadaka zetu kwako katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Mungu akubariki. Kristo Yesu akutunze na kukuhifadhi. Karibu achilie sadaka yako kwa imani katika jina la Yesu. Niwaombe siku ya kesho kutwa. Niwaombe siku ya kesho kutwa kuwahi mapema. Naomba siku ya kesho kutwa jitahidi uwahi mapema, ili saa tuwahi kusimama mapema kwa ajili ya maombi. Tuwahi kusimama mapema kwa ajili ya maombi. Mungu awabariki na Kristo Yesu awatangulie.